Kwa kushuhudia pambano lenu sasa limekaa, watu watarajie nini kwenye pambano
Ndio.
Madiba, mambo vipi?
lenu? Maandalizi yamejitosheleza kutoa burudani?
Mambo vipi? Sasa ninataka nikisema Mapembelo ninyi mtakuwa mnaitikia na vitasa.
Maandalizi hapo ya kutosha na watu watarajie mchezo mzuri kwa sababu Loren Japhet ni bondia mzuri, Said Bwanga ni bondia mzuri. Kwa hiyo mchezo utakuwa mzuri, ila matokeo ni matatu.
Mapembelo! Mapembelo!
Atakayejiandaa vizuri zaidi ndio atapata matokeo mazuri.
E bwana, sisi Mapembelo Cargo ni wadau na wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania.
Saidi, fight ya mwisho ulikuwa unasema umechoka kupigana na mabondia ndizi, unahitaji kupigana fight za kweli.
Lakini pia Mapembelo Cargo ni sehemu ya udhamini wa mapambano haya yatakao kwenda kuruka kuanzia tarehe 26 ya mwezi wa 7.
Japhet Loren ni sehemu ya hao mabondia wa kweli uliokuwa unawahitaji?
Kama vile ambavyo Bwana Mandonga alisema, ngumi jiwe ni ukipigwa kama umepigwa, na sisi tukasema kwa nini tusiwape vifaa bora vya usafiri kutoka China kuja Tanzania.
Mimi nadhani ile kauli ilikuwa ina maana kubwa kwamba mabondia wenye viwango. Sasa Loren ni bondia wa kawaida ambaye hana viwango vyovyote. Ni bondia wa kawaida ambaye hana viwango vyovyote kidunia. Ni bondia wa ndani, yani ambaye ni mkali nani.
Nasema tena Mapembelo na vitasa.
Kwa hiyo siwezi kusema ni yeye, lakini naweza kusema ni yeye kwa sababu ni bondia mzuri.
Mapembelo ukipigwa kama umepigwa, lakini ushindi uko Mapembelo, na sisi ndio wafalme wa bahari.
Kwake yeye binafsi anasema hata kwa mkono mmoja ana uwezo wa kukupiga kwa sababu wewe sio bondia unaweza kumsumbua.
Da, hicho kitu kizuri sana kaongea, na naomba siku ya siku aje mikono yake yote ikiwa mizima, kwa sababu amekuwa mara nyingi akipotea anasingizia bega.
Tunawasindikiza wadhamini wetu na makofi mengi jamani kwa sponsors wetu.
Sasa sijui safari atasingizia pua, maana nataka niongee na madaktari kabla ya fight wampime kila kiungo kwamba kiwe kizima, ili nijue nacheza na mtu mzima au nacheza na kilema.
Zipo nyakati imefanya mazoezi kwa pamoja.
Haya, asante.
Unahisi hiyo inaweza kawa imempa maujuzi ujuzi yako kuelekea katika fight hii, ama bado atakumbana nacho kile ambacho umemwandalia?
Sasa tuendelee, tunawashukuru wadau wetu, tuendelee na jambo linalofuata, si ndio? Haya,
Kitu kimoja ambacho asichokijua ni kwamba wakati yetu tunafanya mazoezi au tunafanya
Bwana Godi,
ndio.
sparring, wakati yeye ananisoma na mimi namsoma.
kisikia mboga
Yaani ukiwa unacheza na mimi sparring kwa nia kwamba namsoma ili baadaye nikija kucheza naye iwe easy.
haiwezi kuwa mboga, ndo
Wakati unanisoma na mimi nakusoma. Kwa hiyo tumesomana. In short tumesomana kuelekea tarehe 26 tukaonyeshe, tukapate burudani na tukaonyeshe mchezo mzuri. Yeah.
Umesema wewe ndio bondia ambaye umewahi kuchoma nyumba kisu na ikadondoka.
Mpo tayari?
Hebu ielezee vizuri.
Mpo tayari?
Maana yangu ni kwamba kwanza mimi ndo mtu wa kwanza kuweka zebra kwenye barabara ya vumbi.
Naitwa King Mawe.
Yaani kwamba barabara ya vumbi sisi tunaweka zebra. Yule bondia ambaye unaona hajawahi kupoteza,
Ni bondia handsome boy,
Saidi, kule kule kwetu Mbagala.
akija kukutana na mimi anapoteza.
bondia anayepita huku anakusindikiza, na sasa ndiyo zamu yake.
Ndio maana hii kwamba mimi ndo mtu wa kwanza kuichoma nyumba kisu. Mimi ndo mtu wa kwanza nimejua bondia siku hiyo hiyo na nikaweza kupata matokeo mazuri na ni bondia mzuri. Kwa hiyo hiyo kauli ndio ina maana hiyo.
Tunakuomba juu ya stage.